Takribani wakazi 200 wa eneo la Katubuka mjini Kigoma nchini Tanzania wamelazimika kuyakimbia makazi yao baada ya nyumba zao kujaa maji na kuhatarisha maisha, huku mali za thamani na samani za manyumbani zikiharibiwa. Nyumba 60 katika kata ya Katubuka manispaa ya Kigoma zimejaa maji kufuatia mvua nyingi zinazoendelea kunyesha, huku miundombinu ya barabara nayo ikijaa maji kusababisha watumiaji wa vyombo vya usafiri kushindwa kupita katika barabara ya Katubuka inayotumika kwenda uwanja wa ndege wa Kigoma. Kufuatia mvua hizo zinazoaminika kusababishwa na sehemu ya mabadiliko ya tabia nchi, DW imezungumza na baadhi ya waathirika.
Sasa hivi maji haya yametusonga kwenye makazi kiasi kwamba sasa hivi nyumba zote ambazo ziko maeneo haya tulishakimbia maeneo, tumekwenda kupanga kiasi kwamba swala la kupanga nalo ni gumu, kwa sababu shida kama hii inapotokea walio wengi wanakutwa hawana uwezo. Kwa kweli wananchi wa Katubuka tuna dhiki, tuna majanga makuu yanayotokana na maji haya ambayo tayari yamesonga kwenye makazi yetu ambayo tunaishi. Tuko kwenye mazingira magumu.
Serikali kama ikitusaidia kuangalia jinsi gani ya kulitatua hili itakuwa ni vizuri. Mfano kama wakiweza kutafutia haya maji njia yakaweza kutoka hapa yakapungua, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeokoa vitu vingi, nyumba nyingi za watu zitakuwa zimeokolewa.
Lawama kuu ni kwa serikali na mamlaka inayosimamia barabara mijini na vijijini TARURA, wakitajwa kuelekeza mifereji ya maji kutoka barabarani na kwenda kusikofaa. Diwani wa kata ya Katubuka Moshi Mayengo amesema mafuriko kama hayo yaliwahi kutokea miaka ya 89 na 90 na barabara hiyo ilijaa maji na nyumba kuzama.
TARURA ndo wanahusika na barabara hii, wamekuwa wakijitahidi sana. Mifereji inapokuwa imefurika hapa wanakuja wanazibua, lakini wakizibua mvua inanyesha, mifereji inajaa, kwa sababu sasa hivi bajaji, pikipiki, magari mengine yanapita hiyo barabara ya hospitali ya Baptisti. Ina maana dereva anayepita hapa ni yule anayejiamini, mwenye hofu. Kama mlivyokuwa mnaona hapa, wanageuza wanaondoka.
Meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Kigoma Mhandisi Elias Mtapima amebainisha kuwa hatua zinaendelea kushughulikia hali hiyo ya mafuriko.
Kujaa kwa maji pale yamekuwa yakihusishwa pamoja na barabara, ambapo ujenzi wa barabara haujafanya ongezeko la maji. Ujenzi wa barabara umefanya kuyaelekeza maji yanapotakiwa kuelekea, kwa sababu siku zote maji yanatafuta mwelekeo wake. Mvua zinazonyesha zimekuwa zikimomonyoa mchanga pamoja na udongo kupeleka katika eneo la kule. Kwa hiyo inapelekea sasa kile kina cha bonde lile kiendelee kupungua, ambacho kina hiki kimekuwa kipanda kwa muda mpaka kufikia kina cha kufikia kwenye level ya barabara. Kwa hiyo juhudi tunazozifanya ni kuwasiliana na ngazi nyingine za serikali kuangalia kama kuna uwezekano wa kuanza kufanyia marekebisho lile eneo la bonde, ikiwa ni pamoja na kuondoa tope, kupafanya paweze kupokea maji yanayotoka katika milima. Wakati huo huo, TARURA sasa tunafanya usanifu mpya wa kuongeza tuta la barabara. Tunaisanifu upya ile barabara ili tuweze kuangalia uwezekano wa kuiomba serikali kupata fedha ya kupandisha tuta ili maji yanapotokea kiwango hicho yasiweze kukata barabara.
Pamoja na mvua kunyesha kusababisha ongezeko la mafuriko, serikali inalaumiwa kutozingatia mipango endelevu ya ardhi na mabadiliko ya tabia nchi wanapoweka mipango ya ujenzi wa makazi ya watu, kitendo kilichosababisha watu kujenga na kuishi katika maeneo hatarishi. Mimi ni Prosper Kwigize na hii ni DW.